Ya utukufu wake na kwa sababu ya mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na mahali tumefika kanisa, tuna sehemu kubwa kama wazazi kusimama kwa pengo na kubariki familia zetu. Hii sio wakati wa kulaani watoto, sio wakati wa kulaani watu. Sijui kama umesikia hiyo. Nimesema aina mbili ya baraka ambayo lazima uombee familia yako usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati Bwana amenizungumzia na akaambia Solomon, mahali mumefika muwe na upendo na mpende watu, muache kuombea kinyume na kuombea mabaya hata kama wanawatakia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike level ambapo tunaweza penda watu kwa sababu ya jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi katika Genesis 49, Genesis 49 verse 8. Genesis 49 verse 8. Maandiko inasema hivi, Genesis 49 verse 8. Maandiko inasema hivi, ni mambo mawili tu nitaongea, alafu tuitangaze mahali hapa ndio tukaribishe mgeni leo. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yuda, ndugu zako watakusifu. Bwana asifiwe sana. Yuda, ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Twende kidogo chini. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Alinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Twende verse 10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya nimesoma ni mzee mmoja anaitwa Jacob. Bwana asifiwe sana. Ilifika wakati akawa akibariki watoto wake. Mahali imefika kanisa, ni lazima tujifundishe kubariki familia zetu usiku na mchana. Lakini katika ufunuo wa roho, huyu mzee alibeba mambo mawili ndani yake. Roho moja mzazi anabeba, ama wewe unabeba binafsi, unabeba roho ya ukuhani. Lazima ujue wewe mzazi, wewe ni kuhani. Nilipokuja Mwezi hapa kuanza huduma, nikatoka nyumbani kwetu. Nilizungumziwa na baba yangu mambo mengi sana tukiwa na kanisa kule juu. Jambo la kwanza nilipotoka nyumbani aliniuliza, imefika wakati wa kutoka nyumbani ama umetoka tu kwa sababu umechoka kukaa nyumbani? Nikamwambia baba, nimesikia wakati wangu wa kutoka nyumbani umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaja mahali hapa, licha tulikuwa na kanisa na challenges ndogo ndogo, tukipitia vitu hivi, hakutaka nitoke kwa mikono yake wakati huo. Baadaye akanifuata, akaja akaniambia, nioneshe ile kanisa ambayo unahudumu. Nikampeleka mpaka kwa kanisa, akapanda kwa madhabahu juu na akanyosha mikono juu na akasema, Mungu nimekuomba mtoto wangu asing'ang'ane Moi's Bridge. Alianza kunibariki mahali pale. Kwangu sikuona baba, niliona nabii amesimama mbele yangu. Na nilikuwa na sadaka kwa mkono, dhabihu yangu, licha ilikuwa ni kidogo kwa wakati huo. Alipomaliza kuniombea nikamwekea kwa mkono, nikamwambia baba, chukua hii. Nikajiunganisha na hiyo sauti. Number 1, mzazi unabeba baraka ya kuhani. Wacha kuongea ovyo ovyo nyumbani. Wacha kulaani watoto wako ovyo ovyo. Wacha kuwa mwepesi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, huyu mzee alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa na assignment ambaye Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Sasa roho moja tunabeba kama wazazi, tunabeba roho ya ukuhani. Tunaweza zungumzia watoto wetu, tunaweza zungumzia biashara zetu, tunaweza zungumzia wale wametuzunguka mahali pale na tutabiri mambo mazuri juu yao. Sasa imefika wakati anabariki watoto wake. Number 1 akasema Juda, number 1 akasema Juda, number 1, ndugu zako watakusifu. Kwa ibada ya leo ninaachilia roho ya sifa kwa familia yako. Kuna watu mahali hapa baada ya ikesha, kuna watu watakusifu, wataongea mazuri ambayo umefanya, watasifu familia yenu, wataongea mazuri kwa jina la Yesu. Tumeongelewa kinyume ya kutosha. Kama nabii kwa madhabahu haya, ninakataa roho yote ambayo imeongelewa kinyume na maisha yako, kinyume na huduma, kinyume na jamii yako. Pokea roho ya sifa kwa anga yako. Lazima tutafika mahali Mungu ajitukuze, watu watusifu. Tumelaaniwa ya kutosha. Baba akatabiria mtoto wake, na hii baraka alimpatia akamwambia, na ndugu zako watakusifu. Wanaweza kuwa ni ndugu ambao umezaliwa na wao, wanaweza kuwa ni watu ambao wako mahali hapa, wanaweza kuwa ni watu ambao wametuzunguka. Na kwa ulimwengu wa roho nasikia Bwana akiniambia hii ni wakati ambapo anaenda kuachilia roho ya sifa. Kuna watu wametulaani ya kutosha. Nasema kuna watu wametulaani ya kutosha, na hizo laana tunazifuta kwa jina la Yesu. Baba akabariki mtoto yake, asifiwe. Namba 2 akasema mahali tumefika, na mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Hatutaishi hapa tukikemea mapepo usiku na mchana. Hatutaishi hapa tukipigana na maadui usiku na mchana. Mahali tumefika, Bwana anaachilia neema ya kuweka adui kwa mikono yako.
Kama hujasikia hiyo, ninarudia hiyo tena. Mahali tumefika, Bwana anaachilia neema ya kuweka maadui kwa mikono yako. Kuna maadui hawatatoka mbele yako, kuna maadui hawatatoka mbele ya kanisa, kuna maadui hawatatoka Kenya hii, lakini Mungu anakupatia mafuta ya kuwashika. Kwa njia nyingine, wewe ndio utafanya jinsi unataka na wao. Maana anasema Bwana uandaa meza mbele ya maadui. Kuna watu utakamata, utaweka kwa miguu yako chini. Kama hujasikia hiyo, ni kama haujasikia hiyo. Ninasema tena, baba akaambia mtoto, na sasa mahali imefika, shika shingo ya adui. Kwa njia nyingine utatawala maadui yako, hawatakuwa na usemi na wewe. Kuna watu unaombea hapo watoke Moi, hawezi toka. Kuna watu unaombea watoke Kitale, hawawezi. Ile kitu Mungu atafanya ni kukupatia uwezo. Na mimi natangaza kwa ibada ya leo, Mungu apatie watu uwezo mahali hapa. Huyu adui amekutesa, awe chini yako. Huyu adui amepiga biashara yako, awe chini yako. Huyu adui amepiga kanisa, awe chini yako. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Kuna watu wacha kufukuza watoke Moi, unawafukuza waende wapi? Kuna watu tumewatoroka, ambia mwenzako utatoroka mpaka lini? Juda aliambiwa kamata. Kwa njia nyingine sasa shika vizuri, ufanye vile unataka. Akasema ya kwamba na mkono yako itashika shingo. Mtu akikushika shingo ni kusema anaweza kukunyonga. Pia mwenzako unaweza mnyonga, unaweza mtoboa, unaweza mzungusha zungusha hapo, unaweza mfinya finya hapo. Kwa njia nyingine hana uwezo juu yako, hana uwezo juu yako. Mimi hupenda wakati mwingine kuona hizi vipindi vya wrestling. Wani naona kimutu kinashika tu mtu hapa na kinamuinua juu hivi, kama mtu kanakaa kama kadoli hivi tu. Sasa kuna watu hapa kwa njia nyingine Mungu anaachilia neema ya kushika adui yako ufanye vile unataka na yeye. Na hiyo mafuta nimeiachilia hapa by force by fire. Ninatangaza huyo adui ya familia, si Bwana akupe uwezo juu yake. Huyo adui wa taifa la Kenya, si Bwana akupe uwezo juu yake. Huyo adui wa biashara yako, si Bwana akupe uwezo juu yake. Hey! Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, ya kwamba utawale huyo adui. Na leo ninaachilia hiyo mafuta mahali hapa. Maadui wa kanisa Moi's Bridge, maadui wa kanisa Kitale, maadui wako popote walipo. Hey my God, supokee hiyo neema ya kutawala, ya kwamba utamshika shingo, utaweka kwa mikono yako. Hata leo natabiri kwa jina la Yesu, kuna maadui Mungu analeta kwa mikono yako. Kuna watu makashata prazuka maganda, my God. Kuna watu Bwana anaweka chini yako. Makashata prazuka maganda. Nasikia mafuta ya nabii imeshuka mahali hapa. Si Bwana aweke chini yako. Si Bwana aweke chini yako. Si Bwana aweke chini yako. Si Bwana akupe uwezo. Kama unaamini say Jesus. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kuna watu utakutanaka na wao wanatoroka. Wanatoroka. Kuna watu watajisalimisha wenyewe. Adui kuwekwa kwa mikono yako ni kusema sasa fanya vile unataka na yeye. Ukitaka kutoboa macho ni juu yako. Ukitaka kumpeleka mbinguni mapema ni juu yako. Ni kama hujasikia hiyo. Kwa njia nyingine ni juu yako wewe binafsi, utafanya nini na yeye? Kuna watu mahali hapa ninatabiri kwa jina la Yesu, kabla ya mwisho wa mwaka huu kuna watu watakuja kutafuta amani na wewe. Kuna wengine watarudisha vitu yote waliiba. Wengine watakuja kufanya confession. Wengine watajisalimisha wenyewe. Wengine watakuletea kila moshene, sababu Bwana amekupa uwezo ya kufanya vile unataka na hao maadui. Ndio baba akabariki mtoto akamwambia, na maadui wako wasikae juu yako. Ndiye akatabiri akamwambia namna gani? Akasema kwamba nimekupatia uwezo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimekupatia uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mikono yako itakuwa shingoni mwa adui zako na wana baba yako watakuinamia. Baraka ya tatu akasema na uinamiwe na watu. Nyinyi hamjui madharau. Kuna watu tumefanyiwa madharau mbaya sana na watu. Kuna watu wametutukana, kuna watu wametufanyia madharau. Kuna watu wametuona kama sisi sio kitu. Mimi nimekutana na watu wakafanya vituko mbele yangu. Nikajiangalia, nikaambia Mungu nisaidie tu na unihurumie. Sasa kuna watu watakuja kukuinamia tu. Mtu anakuja anainama, anajinamisha inamisha hapo. Angalia vile baba alibariki mtoto wake. Namba 2 akasema Juda, utakuwa mwana simba. Utakuwa kama simba kike. Nimefanya research yangu na nikaambiwa kwamba simba kike ni kisirani kuliko simba ndume. Sijui kama umejua hiyo kitu. Kwa njia nyingine Bwana anaachilia mafuta ya vita.
Baada ya ibada hakuna mtu atashindwa. Pokea roho ya vita. Utapigania hiyo jamii, utashinda. Hiyo ndoa itapona, Kenya itapona, kanisa itapona, madhabahu ya giza itaanguka. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Tunaombea watu roho ya kisirani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako roho ya kisirani. Roho ya kisirani ishuke juu yako. Simba kike nimeambiwa haikwagi mzuri. Hainaga huruma kama kidume kinaweza fanya fanya hivi, uangalie shingo yake. Sasa kwa njia nyingine anasema ya kwamba alipigana atakuwa kama mwana simba kike. Kwa njia nyingine anaweka roho ya fujo. Kuna watu tunainua mahali hapa, tunaachilia roho ya fujo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda. Pokea roho ya ushujaa ndani yako. Chochote utapigana utashinda. Baba akabariki mtoto akamwambia Juda, utashinda, utapigana, utashinda. Na watu akasema na fimbo yake ya utawala itakuwa mbele. Angalia ile karibu na mwambie ninakutoa kutoka mkia, ninakupanda mbele. Ndio maandiko inasema utakuwa kichwa na hutakuwa mkia tena. Biashara yako iwe mbele, watoto wako wawe mbele, ndoa yako iwe mbele, hey, kanisa liwe mbele. Hey, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikiomba nikaambia Mungu, na gari ambayo utanipatia next. Ambia mwenzako gari next. Nimekuwa nikiomba Mungu Toyota Lexus. Na siombi hivi kwa sababu ya nini? Hawa watu wa hii kampuni ya Toyota, ukipita kwa barabara unaona kamewekwa ka kitu hapa nyuma. The car ahead of you. Rudia tena. The car ahead of you is always. Shida hapa kuna wengine mlikosana na gari ya mwangaliaji hiyo vitu. Ambia mwenzako roho ya kijiji ikufe kwa jina la Yesu. Anza kuangalia angalia magari zinasema nini. Mezoea bodaboda na mabaiskeli na punda hapa. Unaona kana kuja kana kupita. Alafu unaona the car ahead of you is kwa njia nyingine mafuta ya kichwa. Mafuta ya kutawala ya kuwa mbele. Kama hujasikia hiyo. Sema tunaachilia mafuta ya kuwa mbele. Tunaachilia mafuta ya kutawala. Baba akaambia mtoto uwe mbele kila wakati. Nami natangaza kama baba wa kiroho mahali hapa, uwe mbele kila wakati. Huduma iwe mbele kila wakati. Mtumishi wa Bwana uwe mbele huko Kitale kila wakati. Uwe wa kila, mwambie mwenzako biashara yako iwe mbele kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wake wa pili akambariki ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma pale verse 22, sitaki kwenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 22 akasema hivi ya kwamba Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Matawi yake yametanda ukutani. Bwana asifiwe sana. Walipiga mishale, walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi. Lakini inasema nini hapo chini? Lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji. Yeye mchungaji yeye jiwe la Israeli. Bwana asifiwe sana. Namba 2, akaongelesha mtoto wake Yusufu. Akamwambia, na wewe Yusufu, mahali imefika, ninatangaza namba 1, mafuta na baraka ambayo itakuwa juu yako ni roho ya kuzalisha. Kama kuna kitu Mungu amekuwa akiniongelesha ni mafuta ya kuzalisha. Na leo tunaachilia hiyo neema mahali hapa. Chochote ambacho utafanya kizalishe katika jina la Yesu. Biashara yako izalishe, kazi ya mikono yako izalishwe, kanisa izalishe, chenye unafanya tunakataa roho ya mapooza. Inua mikono yako, sema by force, by fire and by the blood of Jesus. We roho ya mapooza, catch fire in the name of Jesus. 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 Biashara yako inawiri, kazi yako inawiri, chochote unafanya kinawiri. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kasema Yusufu unawiri. Kwa njia nyingine uzalishe chenye unafanya kizae. Leo vitu vingi tunafanya hazina matokeo. Tunafanya vitu vimekauka, vimekufa. Roho ya mapoza inatutesa. Inua mkono wako sema by force, by fire. We pepo ya mapoza, toka kwa anga yangu. Ninaikataa by force, by fire. Toka kwa kanisa, toka kwa huduma zetu, toka kwa ndoa zetu, toka kwa watoto wetu. Hey my God, toka kwa pesa zetu. Lazima izalishe kwa jina la Yesu. Kama kuna roho ninakataa kwa niaba yako ni roho ya season. Hapa kwetu mwezi umesikia watu wakisema hii ni season ya pesa. Hii ni season ya kuvuna. Season ya mwezi pia inaanzaga mwezi wa 7, mwezi wa 8. Tutasikia sasa tu pesa tunakuja December. Kifika January tunarudi shule.
Hapo watu wanalima, wanasikia pesa imeisha. Mwezi wa tatu watu wamefunga vitu zao. Huyu Yusufu babake anamwambia umekaa kama mti ambao umepandwa kando ya maji, ya kwamba mvua inyeshe isiponyesha kuna uzima iko mahali pale. Kama nabii natangaza uzima kwa biashara yako. Tunavunja roho ya season kwa anga yako. Biashara yako itafanikiwa January, itafanikiwa February, March, April, May, June, July, August, September na hata October, November, December. Season ya usiku na mchana iwe wazi kwako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Namba 2 akaambiwa watu walipigana na yeye lakini alimshinda. Mikono yako akapigwa na watu wakamshinda. Kuna watu mahali hapa roho nyingine unabeba ni ya kushindwa kila wakati. Mtu akiongea tu kidogo unavunjika vunjika hapo. Unaanguka anguka hapo. Wakati Mungu aliniongelesha akaniambia, Solomon, na moyo wako upanuke kama bahari. Nikanyamaza. Tena hiyo sauti karudia ya pili, uwe na moyo mpana kama wa bahari. Sasa ndio nikauliza Roho wa Bwana, ni nini unataka? Ndio Roho akaniambia, umeisikia bahari imefurika? Kaambia sijawahi sikia, lakini huwa nasikia imechafuka. Mvua inanyesha dunia nzima. Kila mahali mvua imenyesha. Hata jana nimeona mafuriko sijui kwa nchi gani, maji inaingia, lakini sijawahi sikia bahari imefurika. Kila kitu inakuja inaingia. Ile mito inamwaga ndani, inaingia inapotea ndani. Mungu akaambia uwe na moyo ambaye itameza kila kitu ndani. Inameza matusi, inameza aibu, inameza nini, watu wakiongea inameza meza huko na ikusumbui. Alafu nikaambia umeona mito zikifurika, nikakumbuka yetu ndio hii River Nzoia hapa. Kuna wakati wa inajaa inaenda mpaka huko, inaenda mpaka huko, unaionea ng'ambo ya huko juu. In fact ni hii reli huwa inatusaidia hapa. Kama hii reli ingetolewa hapa, hiyo maji ingekuwa inakuja mpaka kwa town huko. Kuna wakati nilionea hapa kwa mashamba ya watu imejaa imeenda huko. Sababu gani? Ile upana wake haiwezi chukua maji yote ambayo inakuja mahali pale. Sasa huyu mtu, maandiko inasema ya kwamba watu walipigana na yeye. Maadui walipigana na yeye. Waliinuka wakampiga wakafanya kile walifanya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nini kilifanyika? Sikia inasema, wapiga mishale walitenda machungu wakamtupia wakamuudhi. Mishale ni maroho zenye tunarushiwa na watu. Maroho za uongo, maroho za vita, maroho za aibu, wakamuudhi. Wakamuongelesha yeye kama una maono. Vile wewe wanasema aka katashika mwezi. Umetukanwa kamusali, umeitwa mganga. Wamejaribu kukuchafulia jina kila mahali. Wanatuchafulia jina, wanafanya nini? Nakumbuka wakati ya bishop, hata wengine hapa sijui kama wako hayo ama walikufa hapa. Maneno inazungumziwa, wanakupiga mishale, wanakuudhi. Mpaka unajiuliza, Mungu tuko na wewe ama tuliwachana zamani? Umejiuliza hivyo? Mungu tuko ama tuliwachana zamani? Ndio nimwambia kama utapenda Mungu, mpende kwa mazuri na mabaya, utashinda. Lakini mpende kwa upande akileta mkate, mandazi, siagi ndio Mungu. Siagi kikisha ni shetani, ni shauri yako. Iko season Mungu anaruhusu mabaya na mazuri. Wanaweza kupiga, wanafikiria ndio wanaharibu jina yako, kumbe ndio wanaitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama hapa aliambiwa sijui mimi niko na pete inamulikaka kama kioo, inavuruta watu hivi, ukifanya hivi inamulika, nikifanya hivi watu wanaanguka wote chini. Na ni pete ya harusi yangu ya kuoa hii. Sasa nashukuru wale mapasta mlifunga ndoa hapa. Ni mko na hizo, ndio hizo tu. Na tumezinunua hapa kwa maduka za hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo Mungu alinisaidia niko na kasa kazuri. Hii nilinunuliwa na dada moja Mombasa. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa huko Mombasa juzi akatubariki akaniambia pastor, na nilikuwa nataka saa ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utasikia alikuja na saa kutoka Mombasa. Nilikuwa naenda Mombasa mpaka naogopa kuenda. Nikienda Mombasa najificha kama mwizi. Na Mombasa ni Kenya hapa. Kama kuna ombi ninaomba ni Mungu anipatie nyumba na shamba karibu na bahari. Huduma hapa ikileta shida ama nasikia kupumzika, naenda kupumzika huko nikiogelea. Hata Yesu alikaa kwa bahari kila wakati huko. Sijui unafikiri alikuwa anafanya nini kwa bahari huko? Anaenda anachukua motorboat ya nani? Ya watu hapo, afa anaenda tembea tembea nao kwa maji huko. Anakaa huko tu akikula hewa nzuri kwa maji huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mwenzako umwambie na uombe sana tununue basi za huduma nikupeleke Mombasa sababu hata Eldoret hujafika. Iko watu hapa hata Eldoret wajui ni wapi. Uliza mwenzako unajua Kitale, wacha hata Eldoret, Kitale unajua ni wapi? Iko mtu alikuja hapa akaniambia pastor mimi sijui Eldoret, nikamchukua nikamwambia kuja nikupeleke. Nikavunja laana nyingine nikampeleka Eldoret, nikamzungusha zungusha huko ndani. Huko. Alafu nikamwacha aongee mwezi mzima na niombe, nilimpeleka Eldoret. Iko vitu zingine patia mtu hoja ya kukuombea. Bwana ziwe sana. Iko mama mwingine hapa nilipata kwa ibada leo. Mtoto wake mwisho alikuwa amefika Soi.
Soi hapa hajapita hivi. Sasa ninaenda kwa hospitali Eldoret kutembea huko. Akanikatalia, nikampeleka mpaka Eldoret huko ndani. Nikamzungusha huko, nikarudi, nikavunja laana ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikienda Mombasa uoga, siambii watu kwa kanisa naenda kama mwizi. Sababu watu wengi waliamini uchawi iko Mombasa. Uchawi hakuna Mombasa. Uchawi yote imerudi Mosby na Kitale na Mananjara huko, sio inaitwa na Manjarara ikienda hivi. Na hapa kwenye Pastor Ng'ang'a ako Karara huko hivi. Watu wamenunua yote wamerudisha huko. Huko saizi ni kuzuri. Nawaambia ukweli, huko ni kuzuri saizi. Sasa ninaenda kama mwizi, ninajificha, sitangazi. Sasa siku moja nikatangaza kwa church nimeenda. Niliporudi nikafanya prophetic service. Nikamwambia watu sasa leteni maji, leteni nguo, mlete kwa madhabahu tuombee watu. Akasema sasa ametoka Mombasa, ile uchawi amekuja nao hakuna mtu alileta. Mpaka viongozi wangu kwa kanisa. Viongozi wa wakati huo sio nyinyi. Wana doubt na ni hapa hivi. Ndio nikasema shetani utanikalia mpaka lini? Nitakuwa ninaenda na natangaza ninaenda. Hata juzi nilienda. Nikatangaza hapa na nikatuma kwa mtandao mzuri. Hata saizi nasikia kuna anga yangu inaniambia kuna mtu anani-invite Mombasa. Nitaenda na niogelea ukweli huko na nirudi tena hapa. Sasa wanaongea maneno, maneno. Ndio. Sasa mama akakuja. Wakati hiyo nimeketi hapa kameza hapa hivi. Mama akukuja ako na shida, mzee ameenda, sijui ako na shida ya nini, sijui ako na shida gani na shida gani. Na watu wanamwambia ukienda tu kwa Pastor Solomon ndiye atakusaidia. Sasa mama alipokuja akasimama hapa anaingia, mimi nafikia ati ni kunyenyekea ile ya dini, kumbe ananiangalia mikono, vidole anaangalia, anachungulia. Na bahati nzuri wakati hiyo sikuwa na pete, nimeiacha nyumbani. Anachungulia, anachungulia, anachungulia. Akakuja pole pole akakaa hapo. Akaniambia vile bwana yake ameenda, hawajakula chakula, sijui hajafanya nini. Alafu Mungu, ambie mwenzako Mungu anajua kutengeneza. Mtu akaja na box, amenifanyia shopping. Ambia pastor nimesikia kukubariki, ndio akaniwekea hapo. Sasa kuniwekea hapo na mtu analia hana chakula, wewe utafanya nini? Sasa ile nilijifanya ni kama ninakuna kuna mguu. Ambia mwenzako Mungu akutoe kwa shida. Nikajifanya ni kama najikuna kuna mguu na kumbe nikufinya finya box nisikie iko na vitu gani. Ambia mwenzako shida ni mbaya. Haya, nikasema ki Mungu leo umenisurubisha. Na sauti ikamwambia mbariki hiyo box yote. Ilikuwa maharagwe ndani, sijui vitu gani ndani, mchele iko ndani, sukari, vitu gani. Nikampatia yote akaenda nayo. Ule ambaye ameambiwa huyu ni mashetani sijui vitu gani. Nikapigia mke wangu simu nikamwambia kuna mama anakuja pale msaidie pesa fulani. Akasaidiwa. Nikamlipia nyumba. Unajua kuna vitu zingine, ambia mwenzako kuna vitu zingine suluhisha. Sasa wewe uko na hoja ya 5,000 na mtu amekuja kwako ako na hoja ya 1,000. Si umpatie 1,000 umtoe kwa line ya prayer request na kuita Mungu. Kama hujasikia hiyo. Umesikia leo? Huyu amekuja kwako. Wewe unataka 50,000 na mtu anataka 1,000, 2,000. So mfute kazi haraka. Patie 2,000 yende, ufute ambiage Mungu asante akusaidie kuomba. Wewe ubaki kwa laini peke yako. Unajua wale wako na hoja ndogo ndogo ni wengi sana. Enda hata saizi kwa simu angalia wenye wamefuliza 100, 200 leo. Na wale tunaomba mamilioni mabilioni ya huduma. Nikamtoa kwa laini. Hapo akakuja hapa, akajoin kanisa. Baada tu ya kitu akajoin church. Akaanza kuosha kanisa kidogo, akapata kazi kidogo. Hivi hivi kidogo akapata kazi Kitale. Akiwa Kitale huko hivi hivi, mahali alikuwa anafanyia mtu kazi, huyo mtu akaenda nje ya Kenya. Akamwachia shamba yake na nyumba, akamuuzia yote. Saizi ako na shamba na nyumba yake binafsi, anakaa kwa plot yake. Na wachawi na waganga wamemtisha mtisha. Ndiye aliniambia baadaye, niliambiwa sijui vitu gani. Na leo Mungu amempea mzigo. Mimi huwa sinunui credit yangu kwa urahisi kwa simu yangu katikati ya wiki. Pengine Jumapili tu ndio niweke bundles za Jumapili. Kila siku ninaamka saa 7 usiku nimewekewa credit. Mchana nimewekewa credit. Mungu alimpatia burden ya kuniwekea credit kwa simu mpaka wa leo. Sasa tunatishwa na watu, tunaharibiwa ushuhuda, wanatuudhi. Sema by force by fire. Roho yote ya maudhi kwa anga yangu ninaikataa kwa jina la Yesu. Alafu maandiko inasema na Mungu akaweka mikono yake strong, akashinda hizo vita. Akashinda vita ya kuudhiwa na watu. Akashinda hiyo vita. Mafuta moja, baba alibariki huyu mtoto. Alimwambia na wewe ushinde vita. Mikono yako isikunjamane mahali popote pana vita.
Nasema tena, mikono yako isikunjamane mahali popote pana vita. Alisema walimtenda machungu, wakamuudhi, akafanya nini? Bwana asifiwe sana. Ndio maandiko yanasema, lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji. Mungu akampatia nguvu, hakuangushwa na hakutishwa chini. Kama kuhani kwa hii madhabahu, natangaza neema ya Bwana juu yako. Mkono wako uwe na nguvu, mahali popote wamekuudhi hawatakuweka chini. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema kwa jina la Yesu. Hautakunjwa na maneno, hautazuiliwa na maneno, hautazuiliwa na maudhi. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Roho moja adui hutumia ni kuudhi watu, ni kuongea maneno ya uongo. Umeombea watu, umewabariki, wameinuliwa, wanaongea kinyume na wewe. Kuna mtu aliongoza hiyo maombi mahali hapa. Hapa Moi tumeombea watu wamebarikiwa, watu wamefanikiwa. Wale tulikuwa hapa Sunday tulitangaza hapa watu wa mataifa watuletee vitu. Niko na ushuhuda ya mataifa saizi. Mmoja ananiambia, Pastor Mwindi amekuja akasimama kwa duka yangu, akanipatia tenda. Bwana asifiwe sana. Saizi ninaongea hapa, iko mwingine ameridhishwa shamba ya 5 million. Mimi naongea mambo ya Jumapili na tulisema turithi vitu za jamii. Sasa amekuja hapa akaniambia, Pastor, nimeridhishwa shamba ya 5 million. Hata usipoongea hiyo ninajua chenye Mungu amefanya. Na akapewa shamba eka moja Nakuru huko. Yote yako, hata amehama, mimi ndio nimpea fare aende mbio. Mwambie enda kwa shamba yako haraka huko. Alafu waganga na wachawi wanatuudhi, tunafanya, ambia mwenzako roho ya kuudhi, lakini mikono yako ipate nguvu. Sema mikono yako ipate nguvu. Huyu mama hapa ni pastor yetu Nyeri huko hivi. Hapa kashamba walitaka kumnyang'anya. Amekuja hapa juzi mkutano, saizi ana process shamba huyu ya familia hapa, wana process ni kumalizia na malizia. Unasema nini wewe? Bwana asifiwe sana. Na kwa anga yangu hata nasikia mamilioni ya pesa inaachiliwa. Nasikia mabilioni ya pesa inaachiliwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hii ndio wakati wa kuzalisha. Zalisha miujiza yako, zalisha biashara yako, zalisha kanisa, zalisha cathedral, zalisha pesa, zalisha hiyo ndoa, zalisha masomo ya watoto wako. Hey! Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hautazuiliwa na mtu yoyote. Na mikono yako ipate nguvu ya kupigana. Hii maroho ya kubondeka bondeka hapa tu wamekuudhi, unajikalisha chini. Nimekuinua kwa jina la Yesu. Nasema toka hapo kwa jina la Yesu. Ambia mwenzako toka hapo kwa jina la Yesu. Juzi nimesikia roho ingine ndani yangu inaniambia, Solomon, hii ndio wakati wa kuteka Mwesbi, wapende wasipende. Hii ndio wakati wa kwenda level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako hii ndio wakati wa kwenda level nyingine. Hii ndio wakati wa kwenda level nyingine, mtumishi wa Bwana. Unaenda level nyingine Kitale. Umetafuta watu wa kutafute sasa. Hey my God, si watu wa kulocate kwa hiyo town, si watu wa kutafute kwa hiyo town. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Lazima tuende level nyingine. Yusufu alipopigwa, Mungu alikuwa anaona level nyingine. Baba anakuja anambariki. Anamwambia na uwe chemichemi, uwe kamuti kadogo kamchanga. Ambia mwenzako roho ya kuzekazeka tunakataa hapa. Kaambia sasa na upate nguvu. Walijaribu kukuudhi, lakini Mungu alikusaidia, mikono yako ikawa strong. Naongelesha misuli yako ya kiroho, mikono yako ya kiroho isiwekwe chini tena. Pokea vitu vyako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema by force by fire, adui nitamweka chini yangu. Na adui nitamweka chini yangu. Na natangaza roho ya kuzalisha. Ninafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaachilia roho ya ufanisi. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Chochote unafanya kifanikiwe katika jina la Yesu. Mama moja alikuja akaniambia, Pastor, nimeona nimepata mimba. Na sikushika hiyo maufunuo, nilikuja nikashika baadaye. Nimeona nimepata mimba, nikaenda kwa maternity. Nilipoenda kujifungua nikajifungua malenge. Uza mwenzako umejifungua nini? Sio ni kanisa inazaa malenge, kumbe ni yeye mwenyewe ndiye anazaa malenge. Pastor, nimeona roho ya mapoza, ati sijui nini tunazaa mapoza. Ndio juzi Mungu aliniambia, Solomon, sio kanisa, ni yeye binafsi, hakuna kitu anazalishaga. Ambia mwenzako, wewe umezalisha malenge. Alafu mtu akakuja akaikatakata ikapasuka namna hiyo. Ubebe mimba uzae malenge. Pastor, nimeona mapoza, nikashika network. Kuna watu mahali hapa tunazalisha mapoza. Unabeba mimba, mwisho tunangoja end product hakuna.
Biblia inasema kwa Isaya wanazalisha upepo. Wanazalisha nini? Sasa ndio juzi Mungu alikuwa anambia Solomon, ndio hii roho nilikuwa nakuambia hii. Hawa watu hawezi zalisha. Hao ni wasters, ni watu wanakupotezea muda. Ni watu wamekuja hapo wanakaa, wakienda hapo hakuna kitu kinatoka cha maana. Sema kwa jina la Yesu, nitazalisha baraka, sitajalisha mapoza tena. Inua mkono wako, sema by force by fire. Kwa hii miezi imesalia mwaka ishe, nitazalisha baraka, nitazalisha baraka, nitazalisha utajiri, nitazalisha ufanisi, nitazalisha mioyo ya watu kwa nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote, angalia aliye karibu, mwambie kuanzia leo huyu adui yako chini yangu, nimewaweka chini yako kwa jina la Yesu. Ndio huyo mzee akabariki watoto wake akasema, na wewe uzae. Na pili ya kwamba wakati umefika adui umweke chini yako. Na leo ninatangaza by force by fire, hao maadui wako chini yako katika jina la Yesu. Nasema tena wako chini yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema baba yangu, baba yangu, ninajiunganisha na hiyo baraka. Simama kwa miguu yako, ninajiunganisha na hiyo baraka, ninajiunganisha na hiyo baraka, baraka ambayo ilikuwa juu ya Juda, ninajiunganisha nayo, ninajiunganisha nayo Baba. Ukasema ya kwamba mkono wake utakuwa juu ya adui na atakuwa ni simba ambaye atapigana na atatawala. Ninajiunganisha na hiyo baraka, ninajiunganisha na hiyo baraka. Baraka ilikuwa juu ya Yusufu, kasema ya kwamba ni mti mchanga uliopandwa kando ya maji na itazaa usiku na mchana na atazuiliwa. Omba kwa jina la Yesu, waambie Bwana tunajiunganisha, tunajiunganisha my God. Reka prazuka maganta my God. Rimayanda rabaganda my God. Omba tunapomalizia rimayato robozaya Rimayanda rabaganda my God, Rokoza diprinaita my Father, Shalabaganda my God, Shakarabakuta, Shalabaganda my God. Omba, omba, omba my God. Ambia Bwana natangaza hiyo neema my Father. Kino kwa wakati Bwana anasema ya kwamba atatupatia amani na maadui wetu ili tumtumikie my Father. Oh my God, huyu mzee akatabiria mtoto wake akasema ya mali imefika sasa, tunaweka maadui chini yetu, tunaweka chini ya mikono yetu my God. Rakabaganda, Nkrimayanda rabaganda my God, Shalabaganda my God, Karabaganda my God. Omba my God, omba, omba wewe katika jina la Yesu my God. Lilia Bwana, lilia Bwana tunapomalizia, lilia Bwana my God. Rakabaganda my God, Rimayando robozaya my Father my God. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu my God. Pokea hiyo neema my Father. Mahali tumefika my God, hautazuiliwa na adui tena. Oh my God, imefika wakati Bwana anatuhitaji tusonge mbele my Father. Nami kama mzazi wa kiroho nabariki roho yako, nabariki maisha yako katika jina la Yesu my God. Natangaza my Father, rekaprazuka maganda my Father, natangaza roho ya kuzalisha. Oh my God, chochote utaguza kizaliwe. Ninatoa roho ya season kwa anga yako, season yote ikukubali, season ya usiku na mchana. Oh my Father, Isaka akapanda kwa wakati wa kiangazi akavuna. Oh my God, natangaza hiyo roho shalabaganta my God, rekaprazuka maganta my God, horikaprazaya my Father, ngrimayanda rabaganta my God, shalabaganta my Father, rekaprazuka maganta my God, rimayando robozaya shalabaganta my God, shakarabaganda shakarabakuta rimayando robobozaya my God, holinaita my Father my God, holinayanta rabaganta my God, katika jina la Yesu my Father. Chukua sadaka yako, ambie Bwana, ninapotoa hii sadaka ninajiunganisha na hiyo baraka ya kwamba Bwana adui atakuwa chini yangu my Father, na roho ya kuzalisha inanishukia my God. Chukua sadaka yako, chukua my God, rimayando robobozaya, leta hapa kwa madhabahu, waambie Bwana, napoweka kwa madhabahu mahali hapa, oh my God, rakabaganta my God, kuna roho ya uzalishaji inaachiliwa. Kuna roho ya uzalishaji inaachiliwa my God. Kuna roho ya uzalishaji inaachiliwa. Roho ya uzalishaji inaachiliwa my God. Roho ya uzalishaji my Father. Olabaganta my God. Rimaganda rabaganta my Father. Ribayanto robobozaya my God. Rakabaganta my God. Rakabaganta my Father. Rakabaganta my God. Omba, omba wewe, wale wako na till number, ndizo namba za till number huko. Unaweza weka kwa hiyo namba mahali pale kwa till number, ama unaweza tuma.
Kwa 0720 mahali pale unaweka kwa jina la Yesu, my God. Omba, omba, omba. Rakabaganta, my God. Nataka uombe ukatae hiyo roho, waambie Bwana nakataa tena, my Father. Roho za utasa kwa anga yangu nakataa, my God. Shaleprozuka maganta, my God. Rikaprazuka maganta, my God. Hola mayanta. Horamazuka maganda shalabaganta, my God. Inua mikono yako juu, sema baba yangu, baba yangu. Sema kwa sauti, baba yangu, baba yangu. Sema kwa sauti, baba yangu, baba yangu. By force, by fire. Ile mafuta uliachilia juu ya Juda baba, ninajiunganisha nayo baba yangu, ninajiunganisha nayo, ninajiunganisha nayo, ninajiunganisha nayo Jehova, ninajiunganisha nayo Jehova, ninajiunganisha nayo. Sema ninajiunganisha nayo, sema ninajiunganisha nayo katika jina la Yesu. Ambia Bwana, mahali imefika, nataka kukutumikia, nataka kusonga mbele. Weka adui chini yangu, wale wamenizuilia Jehova, waweke chini yangu sasa, waweke chini yangu my Father. Wale wamenizuilia, wale wameapa my Father, ninaomba hiyo mafuta inishukie my Father, waweke chini yangu my Father. Oh my God, mahali imefika my Father, ninahitaji Baba, jina lako litukuzwe ndani yangu my Father. Weka maadui chini my Father, ninaomba roho ya utawala, roho ya kutawala, tawala, tawala kwa hiyo familia, tawala hapa kwa senta, tawala kwa hiyo biashara, tawala kwa masomo ya watoto wako, tawala my God. Omba, omba, omba my God, tawala hapo mahali pa kazi, upate promotion, upate favor. Oh my God, tawala, jina lako litajwe kila mahali. Shalabaganda my God, biashara yako isifiwe, huduma isifiwe my God. Shaka baganda, shaka rabaganda, reka prazuka maganda my God. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Raka prazuka maganda my God. Sioni watu wakiomba, wewe omba. Omba, omba. Wale wamechoka na kutawaliwa, ambia Bwana nakataa my God. Raka baganta my God. Reka prazuka maganta my Father. Inua mkono wako, sema achilia mafuta baba yangu. Sema baba yangu, baba yangu, achilia mafuta ya kutawala. Achilia mafuta ya kutawala my Father. Achilia mafuta ya kutawala. Oh my Father, achilia mafuta ya kutawala. Pokea hiyo neema. Tawala kila mahali. Tawala kwa hiyo familia, tawala kwa mji, tawala kwa kanisa. Tawala. Makashata prazuka. Horika prazuka maganta my God. Katika jina la Yesu my Father. Sema tena baba yangu, baba yangu. Sema kwa sauti, baba yangu, baba yangu. Achilia roho ya kuzalisha kama jinsi uliachilia juu ya Yusufu, ukasema atazalisha. Yeye ni mti uliopandwa juu ya maji, kando ya maji, atazalisha usiku na mchana. Fungua hiyo roho ya kuzalisha, fungua wewe, fungua hiyo roho, fungua hiyo roho. Shalaba reka baganda my God, rika prazuka maganda my Father, rema shanda baganda my God, rigidi bina maganda my God, katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, hula baganda, hula mazaya my Father, hula baganda my God, hula baganda my God, hula baganda my God, rika prazuka maganda my Father, horimayanda rabazaya, rika prazuka maganda my God, in the mighty name of Jesus. Sante my God, karabaganta my God, karabaganta my God, karabaganta my God. Na achilia hiyo mafuta, achilia hiyo mafuta my God, na achilia roho ya kuzalisha, naachilia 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 roho ya kuzalisha. Oh my God, shalabaganta my God, rekaprazuka maganta my Father. Oh my God, oh yantarabaganta my God. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Weka hizi pesa zote kwa bahasha hapa. Wekea hapa kwa bahasha. Leta bahasha, weka hapa. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana.
Haleluya.
Asante.
Panga mzuri, weke kwa bahasha hapa.
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana.
Haleluya.
Asante
Yesu,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana.
Haleluya.
Kesha yetu ya kwanza ya Power Breakthrough kwa kipindi karibu cha mwaka 2. Nataka mama upokee hii first fruit yetu ya kesha. First fruit yetu ya kesha.
Ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema Yesu, ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema, ni wa neema Bwana, ni wa neema.